Tutasoma kuhusu uwiano. Uwiano. Hii ni rates and ratio kwa Kiingereza, uwiano kwa Kiswahili. Hapa tuseme tunaambiwa Tulia alitumia dakika 15 kufanya kazi ya nyumbani. Alitumia dakika 15 na dakika 25 akicheza na marafiki wake. Tunaambiwa tafuta pata uwiano. Ukiambiwa pata uwiano unaandika hivi hivi. Alafu utafanya nini? Uwiano, tukiongea kuhusu uwiano unaandika hivi hivi, alafu hii si saa, hii haiongei kuhusu masaa na kadhalika. Utaandika nini? Utaandika utaweka kwa muundo rahisi, lakini utaweka kama namba sehemu. Hapa basi gawa na 5 itakuwa 3. Hapa gawa na 5 itakuwa ni 5. Kwa hivyo uwiano ni kati ya kazi ya nyumbani na kucheza ilikuwa 3 5. Acha tufanye swali lingine. Jiwe alikuwa na maembe. Alikuwa na maembe ngapi? 7. Sifa ni jina la mtu, alikuwa na maembe 21. Maembe, andika uwiano kati ya maembe za Jiwe na za Sifa. Jiwe, Sifa. Jiwe alikuwa na 7, Sifa 21. Hii inaweza gawika na hii ingine? Ndio. Weka kwa muundo rahisi. Gawa na 7, 1. Gawa na 7, 3. Kwa hivyo uwiano ni 1 kwa 3. Maembe. 1 kwa 3 katika Jiwe na Sifa. Bei ya dabokolo ni shilingi 16. Bei ya kashata ni shilingi 40. Uwiano ni utaandika dabokolo alafu kashata hii 40. Hapa gawa na hii inaweza gawika na nini? Hii inaweza gawika na nini? Hii inaweza gawika na 4 iwe 4, gawa na 4. Hii gawa na 4 itakuwa 10. Inaweza gawika tena? Ndio, na 2. Kwa hivyo hii tungegawa hata kwanza na 8. Ukigawa na 8 utapata 2. Gawa na 8 utapata 5. Kwa hivyo bei ya uwiano kati ya bei ya dabokolo na kashata ni hii. Sifa. Tumetumia jina la Sifa tena. Tuseme Hawa. Hawa ni jina la mtu. Atakuwa ameuza samosa hii. Samosa 80 baada ya masaa 4.
Atauza samosa ngapi baada ya saa 1, 2 na 3? Utachora, utaandika masaa, alafu samosa. Masaa 1, 2, 3, 4. Hapa kwa ya 4 ni 80. Basi inaonekana ni kama wamezidisha na 40 kila saa. Kwa hivyo hapa itakuwa ni 60, hapa itakuwa ni 40, hapa itakuwa ni 20. Leseni imeishia hapo, asanteni.